E bwana, mambo vipi na kuaje? Leo bwana tuko katika usiku fulani ndani ya Mishomoroni The Grill Club. Unyama ni mwingi sana, na hapo mbele yako niko na Mango the CEO ambao wameandaa unyama wa event ya leo. Inakuaje mzee baba?
Shwari sana bro.
Uko poa?
Ah, kabisa bro.
Safi. Mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kuja na The Empire ambayo leo tuko hapa katika huu siku sote tumejumuika pamoja.
Sababu imefanya nije na hii idea ya The Empire Festival kwa sababu wasanii wengi underground huwa wana complain kwamba hakuna show nini vitu kama hivyo. Sasa mimi pia ni miongoni mwao, lakini imebidi nijitolee kiupande wangu nione kwamba wacha nisupport na wenzangu pia nao wapate platform at least pia wajivunie.
Mimi nataka nijue sasa wasanii walikuwa registered hapa kwa au event umetumia muda wa miezi mingapi katika kuiandaa mpaka sasa hii leo imefanikiwa kwamba leo kabisa inafanyika hapa?
Kuiandaa ili wazo lilikuwa kutoka kitambo, lakini katika kuitangaza kabisa ni kama muda wa kama wiki mbili tatu, sio muda mrefu sana. Na wasanii pia nawashukuru wamejitokeza kwa wingi sana. Yani waliitika tu vizuri.
Na kati ya wasanii ambao leo wamekuja hapa wanaondoka na mpunga,
Kusema ukweli wengi wamejitolea tu kuja kusupport.
na tutegemee kwamba festival itakuwa inaendelea edition hadi edition pia, sio?
Festival itaendelea bro, itaendelea tena kwa mpigo zaidi kwa sababu wenyewe pia wanazidi kuni encourage, wananiambia kwamba niendeleze. Kwa hiyo ona demand iko juu. Demand ikiwa juu basi tunaendelea.
Safi. Kwa yule ambaye right now anakutazama pale Dizo Rhovah TV, labda anataka kukutambua ama kukufuata katika mitandao yako ya kijamii yote, anakupata vipi?
Mimi weza nipata kama Empire Kidd, ama pia unaweza ukatafuta The Empire Festival kila mahali fresh tu.
Yo, unyama ni mwingi sana tukiwa na the boys kutokea The Empire. Unyama ni mwingi sana. Mimi nashukuru sana kaka.
Sawa, asante sana.
Shukran.
Sawa sawa.
Safi.